Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, ukizungumzia kilimo huwezi kuiweka kando mifugo, na hii ni kwa sababu biashara hizi zinashabihiana. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Tuko mkoani Tanga na hapa ni katika kituo atamizi cha TALIRI ambapo vijana wa BBT wako hapa kujifunza kwa kina namna kufanya ufugaji wa ng'ombe kisasa. Tutakwenda kuzungumza nao kuona kwa kiasi gani mradi huu ambao umeanzishwa na serikali utaenda kuleta manufaa kwao na kwa taifa kwa ujumla. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, leo hii niko na vijana wa BBT Life hapa TALIRI mkoani Tanga. Wao wako hapa na hapa tulipo naona mifugo wa kutosha sana ambao wameneemeka. Mambo vipi?
Poa.
Nani wewe?
Matrona.
Matrona nani?
Matrona Mbilinyi.
Matrona Mbilinyi. Tuambie mnafanya nini hapa?
Hapa tupo kwa ajili ya kunenepesha ng'ombe kama mnavyowaona. Tunanenepesha kwa muda wa miezi 3 na tulianza kuwachukua toka mnadani mpaka wamefika hapa. Mpaka kipindi sasa hivi wameshamaliza miezi 3 ndio tumefikia kwenye stage ya masoko.
BBT Life.
Yes.
Maana yake ni nini?
Building better tomorrow.
Aha. Lakini nyie kwenye mifugo mmeongeza life kwa maana livestock and fisheries.
Livestock, Yes.
Mifugo na uvuvi.
Uvuvi.
Okay. Tuambie ni nini umejifunza hapa kwa kipindi chote tangu uingizwe katika mradi huu wa BBT Life?
Yaani nimejifunza vingi sana. Na namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu nimefika hapa hata haya majengo hayakuwepo. Kwa hiyo tumeanzia kwenye kusafisha mpaka kuja kujenga, nimejifunza, nimejua ratio ya zege mpaka sasa. Kingine pia ambacho nimejifunza, nimeenda mnadani, maanake hicho kitu ambacho sikuwahi kukifanya toka hapo mwanzo. Kwa hiyo nimeenda mnadani, hawa ng'ombe tumewanunua wenyewe. Mimi mwenyewe nimebageni, nimefanya makubaliano na mteja mpaka nikapata ng'ombe mpaka tumefikisha mahali hapa. Kwa hiyo vipo vingi sana nilivyojifunza.
Sawa, tofauti na kwenda mnadani na nini? Nataka utuambie fursa ulipataje?
Walituma tangazo kama kawaida, ilituma tangazo mtandaoni, nikaomba, nikapata nafasi na mimi nikachaguliwa kuja mahali hapa Tanga.
Okay. Nini kilikusukuma kuingia katika mradi huu sasa?
Kilinisukuma kwa sababu vilivyonishawishi mpaka nikafika kwenye mradi huu, kwa sababu cha kwanza nimesomea ni kozi yangu. Kwa hiyo ikiwa kozi yangu lazima ukiona kitu yani kama hivi imetokea hii fursa ya unenepeshaji afu ni kozi yangu, kwa hiyo hiyo ilinisukuma moja kwa moja nije nifanye kazi, kwa sababu nilishakuwa na ndoto ya kufanya kazi kwenye mifugo kama ilivyo kozi yangu ambayo nimeisomea.
Ni fursa zipi zipo katika ufugaji huu? Kwa maana kuna wengine wanaona kama ni kazi ya watu waliokata tamaa na vitu kama hivyo.
Fursa ambazo zinapatikana hapa hivyo, yani kwa mfano baada ya kumaliza hii mambo haya ya unenepeshaji, maana hii ni programu ya muda mfupi. Baada ya kumaliza hapa, fursa zilizopo kwamba huko mbele kwa wale ambao wamefanya vizuri zaidi, tutagawa vitalu kwamba kila mtu akafanye mwenyewe, sio tena kwenye kikundi tena. Kila mtu anapewa kitalu chake anaenda kufanya mwenyewe. Kwa hiyo hii elimu ambayo tumeipata hapa utaenda kuitumia mwenyewe wewe kama wewe. Kwa hiyo hii ni fursa mojawapo, hutakuwa tena kwenye kundi la watu wengine, utaenda kuifanya mwenyewe wewe kama wewe. Sikuwahi kufanya kazi hapo kabla ya kuwalisha hawa ng'ombe, yani vile vyakula ambavyo vinahitaji hadi ng'ombe aje anenepe. Kwa hiyo nilipofika hapa tumejifunza jinsi ya kuchanganya ratio za vyakula kwa ajili ya kuwalisha ng'ombe ndani ya miezi 3 anenepe na kuwatoa.
Una nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye sasa ndio ameona tija katika mradi huu wa kuwekeza vijana katika vituo hivi atamizi?
Cha kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Suluhu Samia Hassan kwa kutupatia hii nafasi, kwa sababu hii nafasi ina advantage sana kwetu sisi huko mbele. Kwa mfano kama huko mbele kila mtu atakuja atafanya hii kazi yeye kama yeye, itasaidia kuweka maisha yakawa vizuri. Alafu pia itasaidia kuwapa ajira na wengine, kwa sababu nitakavyoenda kusimama mimi kama mimi, kuna vijana huko mitaani nitawahitaji pia waje wafanyeje, wanisaidie katika ile shughuli yangu. Kwa hiyo namshukuru sana, tunaomba endelee kuwasaidia na vijana wengine ambao wako manyumbani.
Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji, bado tuko TALIRI mkoani Tanga na hapa ni katika kituo cha BBT Life. Vijana hapa wanajifunza Kufanya ufugaji wa kisasa, lakini wao wanafanya ufugaji wa mifugo. Hongera sana kwa kazi nzuri mnaofanya. Kwa kujitambulisha, wewe ni nani?
Asante. Naitwa Eva Samson Mtoni. Mimi ni miongoni ya vijana ambao wamekuja kwenye unenepeshaji wa ng'ombe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kuipata hii fursa. Pia namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hii fursa nzuri.
Hem, tuambie umejifunza nini?
Kwa kipindi nilichofika hapa nimejifunza mambo mengi sana. Mfano jinsi ya kuelewana bei na wale wafugaji. Elimu niliyoipata, ng'ombe anayetakiwa kununuliwa wakati wa kunenepesha anatakiwa kuwa awe na kilo kuanzia 150 hadi 200. Kwa hiyo ukimleta mwenye kilo 150 unakuja hapo unaanza kumnenepesha ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo kuna chakula ambacho tumejifunza kuwalisha hawa ng'ombe ili wanenepe. Kwa mfano kuna pumba, kuna alizeti, kuna pumba za mchele. Kwa hiyo hizo zikichanganywa na madini tunaweza tukawanenepesha kwa urahisi. Pia tunaweza tukawa tunawatoa wanaenda kuchunga kwa wakati mwingine, baadhi ya muda hata kuna watoa wanaenda kuchunga, baadaye tunakuja tunawapa chakula cha supplement. Kwa hiyo kwa la ziada, asubuhi tunawapa kilo 2 na jioni tunawapa kilo 2.
Vyakula vya ziada. Hivyo vyakula vya ziada sasa.
Kwa hiyo nimejifunza mengi sana hata kuhusiana kujenga haya mabanda tumejifunza mengi. Ng'ombe anatakiwa awe kuanzia kilo 150 hadi kilo 200. Kwa hiyo ukimnenepesha ndani ya hiyo miezi mitatu, kwa mfano ukimleta ng'ombe ana 150, ukimnenepesha ndani ya miezi mitatu anaweza akawa na kilo hata 240, kwa sababu kwa siku ana gain uzito wa kilo 1.
Yaani kila siku ng'ombe anapata kilo 1.
Kilo 1. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu anaweza kupata kilo 90. Ukijumuisha na zile ulizomtoa mnadani, kwa hiyo inaweza kuwa na kilo zaidi ya 200.
Utaenda vipi kubadilisha maisha yako? Kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba vijana wanabadilika sasa, lakini pia kuboresha sekta hii ya mifugo ilete tija kwa taifa na kwa mtu mmoja mmoja.
Na mimi nitaenda kujiajiri mimi mwenyewe baada ya kupata mkopo au faida ambazo tutazipata hapa, nitaenda kuendeleza unenepeshaji wa ng'ombe. Kwa hiyo nikianzisha hata mimi mwenyewe sehemu kwamba nanenepesha ng'ombe, naweza nikaajiri watu ambao wamesomea mifugo, hata kama ambao hawajasomea mifugo tu, hata kuchunga naweza nikaajiri watu. Kwa hiyo katika hilo swala naweza nikaongeza ajira katika sekta hii ya mifugo. Pia tunaweza tukaongeza pato la taifa.
Safi sana. Una nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Mimi namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa hii fursa, kwa sababu kuna baadhi, hata mimi ni miongoni wa watu ambao nilikuwa mtaani sina ajira, lakini baada ya kuipata hii fursa namshukuru kwa sababu nimepata hii fursa, nimejifunza mengi. Kwa hiyo nitakuwa na elimu bora, nitaenda kuelekeza wenzangu ili tuendelee vizuri katika sekta hii ya mifugo. Pia namshukuru, namuomba Samia Suluhu Hassan aendelee kusaidia hata vijana wengine ambao wako mitaani na wenyewe waipate hii fursa ili sekta ya mifugo iweze kuendelea vyema.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, hapa niko na kijana mwingine ambao ni mnufaika wa mradi huu wa BBT Life. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Wewe unaitwa nani na hem, tuambie kidogo, fursa hii ulipataje?
Mimi naitwa Sostenes Yakobo. Hii fursa nilipata baada ya kuwa nimemaliza chuo. Kuna application zilitoka katika website ya mifugo, tukawa tumeruhusiwa vijana ambao tumesoma fani ya mifugo tuweze kuomba. Kwa hiyo tukawa tumeomba, wizara ikawa imetupendekeza, imechagua majina yetu na ikawa imeyatoa katika website, ndio tukawa tumechaguliwa kuja kujiunga na hichi kituo atamizi.
Kwa hiyo hakuna upendeleo bwana?
Hakuna upendeleo kabisa. Mimi naweza kusema hakuna upendeleo kabisa.
Hebu tuambie, mtaani ulikuwa unafanya nini na umekuja hapa unafanya nini pia?
Mtaani nilikuwa najihusisha tu na mambo ya uuzaji wa madawa ya mifugo, na baada ya kuja hapa sasa hivi najihusisha na mambo ya unenepeshaji wa wanyama. Na pia hapa mimi nilikuja, kipindi nafika hapa tulikuta eneo lilikuwa site ilikuwa imesafishwa, lakini sisi kazi yetu tulianza na zile kujenga misingi foundation ya banda hapa, kama tukawa tuliandaa mabanda tukawa tumeyajenga, na baada ya mabanda kuisha kama mnavyoyaona, tukawa tumeenda mnadani kwenda kununua ng'ombe.
Na mnadani kule tukawa sisi wenyewe tukawa tuna bageni na mkulima, tunanunua ile ng'ombe ambayo tukawa tunamhitaji. Sisi ng'ombe wetu ambao tukawa tunachagua ng'ombe ambao sio wakubwa sana, wa kilo ya wastani kuanzia kilo 140 mpaka 150. Na ndio ng'ombe ambao tuko nao unaoona kwa nyuma yangu hapo, ndio tuko nao katika hii program tunayoendeleza. Baada ya ng'ombe kuwa tumewatoa mnadani, tuliwaleta tukawa tumewashusha hapa kwenye kituo chetu, tukawa tumeanza kuwalisha. Na chakula ambacho tulikuwa tunawalisha hapa, ambacho watu tunawalisha, kuna hay na hizi concentrate ambazo tuna mchanganyo wa chakula ambacho tunakifanya hapo. Mchanganyo wetu tunachanganya pumba ya mahindi, pumba ya mchele na pumba ya alizeti, na pia minerals na tunachanganya. Ukienda kwenye mabanda huko kwenye feeder trough utazikuta. Kwa hiyo ndo tukawa tunatumia hiyo formula kwa ajili ya kuwalisha ng'ombe wetu. Ila kabla hatujawapa pumba ya mchele ng'ombe wetu, tunaenda kuwachunga kwa masaa 4 asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6, saa 5 tunawarudisha bandani. Wakishafika bandani tunawapa hay ambazo nakuta zishaandaliwa. Tunawapa hay, afu jioni tunakuja tena.
Hei, kwa maana ya mchanganyiko wa vyakula sasa.
Hay ni nyasi ambazo zimekaushwa maalum kwa ajili ya chakula cha wanyama.
Aha.
Yaani nyasi ambazo zimelimwa na pia ni chakula cha wanyama.
Okay, mkishawapa hiyo nini kinafuata?
Tukishawapa hiyo kwa jioni tunakuja tunawapa hizo pumba za alizeti ambayo inaitwa concentrate ambayo tunawapa kwa jioni, ambayo tumechanganya pumba ya alizeti, pumba mahindi na pumba ya mchele, nayo tumezichanganya kwenye hiyo chakula ambacho tunawapa kila siku kila siku. Na kwa ng'ombe mmoja kwa siku katika hiyo concentrate tunawapa kilo 2. Asubuhi kabla hatujamtoa sana saa 1 tunampa kilo 2, jioni napo anapokuja tunampa kilo 2. Kwa ng'ombe mmoja anatumia kilo 4 ya ile supplement ambayo tumeichanganya.
Hem, tuambie, kuna mtazamaji anatazama huko, anataka naye aanze kufanya ufugaji huu au unenepeshaji huu ambao nyinyi mnafanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hem, tuambie banda la kunenepesha mfugo au ng'ombe unakuwaje hasa?
Ndio. Banda kama unavyoliona sasa hapo ina depend mfugaji anaenda kunenepesha ng'ombe gani. Sisi hapa banda letu kila ng'ombe kwa futi 10 kwa 10 hapa kwa kila kizimba hichi ambacho unakiona hichi kinakeli ng'ombe 10. Sasa kwa hiyo kama ni mtu anaenda kunenepesha anaweza akafanya hiyo 10 kwa 10 kwa ajili ya ng'ombe ambayo atahitaji yeye. Kama anataka ng'ombe zaidi ya 10 atakuwa na fundi wake anamrekebisha, anamuongezea tu vipimo. Yeah.
Kwa 10 kwa 10 ng'ombe mmoja.
Ng'ombe sisi ng'ombe wetu ya wanakaa 10 ng'ombe hii hapa mita 50 hao wanakaa ng'ombe 10 hawa.
Aha.
Yeah.
Vipi kwa upande wa malisho, kwa maana ya sehemu ya wao kulia vyakula vyao pamoja na maji itakuwa viweje hasa?
Hivi hapa tulipima navyo kwa kila ng'ombe. Kila ng'ombe itakuwa na sentimita za rula zisizopungua kama 60 hivi. Za rula, zile rula 2 ndio tulikuwa tunampimia kwa ajili ya ng'ombe. Na pia hapa feeder trough zilijengwa kwa mkadirio kwa ng'ombe 10. Kama unavyoliona hapo limejengwa kwa ajili ya mkadirio wa ng'ombe 10.
Kwa ng'ombe 10 wanakunywa maji hapa.
Ya ng'ombe 10 wanakunywa maji ambao watakaa kwenye hichi kizimba ambao naona wakishamaliza kula pale wanakuja wanakunywa hapa maji.
Aha. Kwa kipindi chote ulichokaa hapa, ni nini hasa una cha kujivunia kwa kipindi chote hichi, kwamba baada ya hapa tukuone ukienda wapi?
Yeah. Ndio. Mimi baada hapa wanione nikienda kunenepesha wanyama, maana nishajua formula nzuri ya unenepeshaji wa wanyama na ni ng'ombe wapi nitaenda kuwachukua mnadani ili nije niwanenepeshe tuweze kupata nyama bora ambayo italeta ushindani katika masoko. Kwa hiyo mimi hapa nategemea baada ya hapa nitakuwa mfugaji ambaye nitaenda kuendeleza huu mradi wa unenepeshaji wa ng'ombe katika vizimba ambavyo serikali imeshatuandalia.
Una nini cha kuiambia serikali ambayo imeona fursa hii iwape nyie vijana ili sasa mjikwamue kiuchumi?
Mimi cha kusema katika serikali yetu, napenda tu kuipongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa vijana hii, fursa ambayo ni adhimu kwetu, kwamba mimi naipongeza kwa sababu baada ya mimi kutoka hapa nimeelewa vitu vingi vya unenepeshaji wa wanyama na ambavyo mwanzo sikuwahi kuvifanya. Na pia tuendelee kumhakikishia kwamba mheshimiwa, huu mradi uko sehemu sahihi na vijana tunaofanya tunautekeleza kama yeye anavyoona na kama yeye matakwa yake alivyotarajia, na sisi ndo tunavyofanya. Kwa hiyo endelee tu kutuamini vijana na endelee kutuongezea fursa hata na haya majengo na hivi vituo hata mizi viendelee kuongezeka katika sehemu mbalimbali, hata ikiwezekana viweke katika kila mkoa na kila wilaya, ili vijana ambao hawajapata kupata fursa waweze nao kupata fursa ya kuja kuendelea kufanya programu ya unenepeshaji wa wanyama.
Tuko TALIRI mkoani Tanga katika kituo atamizi cha vijana wa BBT Life. Wao wanajifunza namna ya kufanya unenepeshaji wa mifugo na kwa kiasi wamefanikiwa katika hilo. Lengo tu ni lile, ni kuhakikisha kwamba sekta ya mifugo inazidi kukua, lakini kuwapa fursa vijana ambao wengi wanasema walikuwa mitaani, lakini kupitia ufugaji wa mifugo wao wameona hii ni tija na ni fursa ya wao kupata ajira.
Mama Samia mbele, Samia
Kwa majina naitwa Regina Elias Magesa, natokea Tanga. Mradi huu umenisaidia kwa asilimia kubwa sana, nimejifunza vitu vingi kuhusu unenepeshaji wa ng'ombe. Mpaka sasa hivi tulipofikia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwa ajili ya kutuleta mahali hapa. Tunajifunza vitu vingi ambavyo vitatusaidia baadaye.
Umejifunza nini kwa vitendo? Nataka nijue.
Nimejifunza jinsi ya kunenepesha ng'ombe, nimejifunza jinsi ya biashara katika manunuzi tulipokuwa tunaenda kule minadani, tumejifunza vitu vingi, kubagaini na watu, kukubaliana kuhusu masoko nini na bei kama hizo. Na vyakula jinsi ya kunenepesha tumejifunza.
Walikuambia nini cha kuzingatia ukienda sokoni?
Cha kuzingatia kwanza, unatakiwa kuona soko lenyewe lipoje. Kwanza ukifika usikurupuke tu kuonana kabisa na mteja. Unatakiwa kwanza ukubaliane. Uangalie kwanza, je, hili soko nitaanza kubagaini vipi na huyu mteja mpaka aje akubali, utaongea vipi? Ng'ombe ambao natakiwa kumnunua ni kuanzia miaka 2.5 hadi 3, kutokana tu na kilo kuanzia 100 na ng'ombe tu jinsi alivyo, ila tu kuanzia tu huyo mwenye kilo 200 kwenye miaka 2.5 hadi 3.
Mradi
Hao ndio wanafaa kwa ajili ya kunenepesha, wao ndio wana gain.
baada ya hapa mradi utafika mwisho, muda wenu utaisha. Tutarajie nini huko? Tutarajie mfugaji wa namna gani?
Baada ya hapa nitakuja kuwa mfugaji mkubwa sana, maana hii ni biashara ambayo ninaipenda na ninaikubali. Na nikitoka hapa nitaendeleza hivi hivi nilivyojifunza hapa, kutokana na vyakula ambavyo tulikuwa tunalisha hapa. Nikitoka hapa nitaenda mtaani nitaendeleza huu ufugaji.
Naitwa Edison John Hiza na ni mzaliwa wa Same na ni mkoa wa Kilimanjaro. Kwa ufupi sana, kwenye mradi huu wa kujenga kesho iliyo bora ni dira ya Mama Samia mwenyewe ambayo aliona katika nchi kuna namna ya jambo zuri la kufanyia kwa vijana. Anamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hii nafasi. Na nchi yetu imebarikiwa vitu vingi sana vya asili, lakini moja ya vitu hivyo ambavyo vinapatia nchi sifa ni ufugaji. Kwa hapa upo kwenye kituo cha Atamizi TALIRI Tanga, na tukitembea katika dira sasa ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kujenga kesho iliyo bora kwa vijana, na mimi ni mmoja wa manufaika hawa wa programu hizo za kujenga kesho iliyo bora. Kwa kifupi sana, toka nilivyoingia hapa mwaka jana mwezi wa 9, nimejifunza mambo mengi sana. Moja kati ya vitu hivyo ambavyo tumefanya ni ujenzi wa mabanda wa awali. Nyuma yangu hapo kama mnavyoona ni banda hili. Banda moja ambalo lina contain ng'ombe 100, upande huu ng'ombe 50, lakini upande ule ng'ombe 50. Hivi sio historia tena. Hivi unavyoviona vyote tumetengeneza wenyewe tukiwa hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan sana kwa sisi vijana ambao ametupa fursa hii adimu na adhimu kabisa ya kufanya kama vijana wa Kitanzania wazalendo katika nchi yetu. Cha pili ambacho najivunia sana baada ya kujifunza namna ya kujenga ujenzi wa awali wa mabanda, kukalculate namna ya zege, mwanzo kutafuta eneo lenyewe zuri, mazingira rafiki kwa ajili ya mradi. Nimejifunza pia vitu mbalimbali kuhusu namna ya kuchagua utafanyaje kupiga calculation ndogo ili upate faida kubwa pale baadaye. Kwa hiyo ukiacha hayo pia matumizi ya fedha, tumejifunza mabeki mbalimbali yamefika, tumejifunza namna sasa ya kuwachagua ng'ombe wako wakati unaenda kwa sababu hapa katika mradi wa kujenga kesho iliyo bora hapa tunazungumzia ufugaji. Vipo vingi, kuna wale wa BBT kilimo, lakini sisi ni wa ufugaji zaidi. Lakini katika ufugaji huu, ndugu mtazamaji wangu, tunazungumzia kuhusu namna ya kufuga ng'ombe kisasa, lakini ng'ombe walionenepeshwa zaidi. Kwa kweli dira ya mama ni kuwainua vijana wote wa Kitanzania bila kujali kabila, dini zao, wamesoma nini, lakini lengo lake ni zuri na lazima tulipokee kama vijana, kwa sababu hapa utapewa ng'ombe wako 10. Hao ng'ombe 10 utawalea, utaenda kuwachagua mnadani, utafundishwa namna ya kuwachagua katika size gani, watakuwa na viwango gani ambao utafundishwa hapa, utawaleta kwenye kizimba chako kama hiki kimoja ambacho kina contain ng'ombe 10. Utakuja hapo utawalelea kutoka mwanzo wa stage mpaka miezi 3 wanafika kwa kuwalisha, lakini mpaka unaenda kuwauza utafundishwa namna ya kutafuta masoko. Kwa hiyo ni jambo kubwa na la kipekee sana katika sekta ya mifugo. Kwa hiyo nawashukuru sekta ya mifugo, na namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kupitia sekta hii, wizara hii ya mifugo, lakini kupitia taasisi zake mbalimbali ikiwemo LITA na TALIRI.
Taasisi ambao wamezichagua kwa ajili ya kusimamia vituo hivi vya kujenga kesho iliyo bora.
Kwa majina naitwa Joseph Mbati, natokea Arusha. Ni mtaalamu wa mifugo na nimesomea chuo cha mifugo Tengeru mwaka 2018 hadi 21. Baada ya kumaliza ikatokea fursa ya kunenepeshaji wa mifugo kibiashara. Kwa hiyo tuka apply tukapata hii nafasi ya kuja hapa katika vituo atamizi, na serikali, namshukuru Mama Samia kwa sababu ametoa vituo 8 kwa ajili ya vijana wataalamu kabisa wa mifugo kwa ajili ya unenepeshaji kwa tija. Tunachokifanya hapa, tulianza katika bezi ya chini, tulianza katika maandalizi ya mabanda mpaka ununuzi wa ng'ombe. Lengo letu sisi ni kujifunza zaidi yale ambayo tuliojifunza darasani, tunakuja kufanya kwa vitendo. Na kufanya kwa vitendo tukateuliwa vituo 8 kwa vijana ambao walitoka vioni. Na tulichokifanya, baada ya kumaliza kujenga mabanda, tunaenda mnadani kununua ng'ombe. Na ng'ombe tunaangalia size gani ya kumnunua ng'ombe ambaye anafaa kwa ajili ya unenepeshaji. Kwa hiyo ile tumejifunza darasani, ndio sasa hivi tunakuja kufanya kwa vitendo. Na baada ya kuleta ng'ombe hapa tunawanenepesha kwa miezi 3, tunafanya feedlot. Kunenepesha kwa miezi 3, tunamuongeza ile thamani yule ng'ombe. Ulimchukua akiwa na kilo ya chini, kwa hiyo unamnenepesha then upate faida zaidi kwa kumuongeza, kwani kwa kuongeza ubora wa nyama. Na ili hii tunaifanya sisi. Then baada ya hapa tuko kwa ajili ya kwa mwaka mzima hapa kwa mafunzo. Tukitoka hapa ndo tunatoka kwa wananchi sasa kule chini. Kwa ufikie then na wao, kwa sababu wengine wanafuga wana ng'ombe wengi lakini hawana thamani. Kwa tunaenda kuwaelimisha zaidi. Yaani kuliko kuwa na ng'ombe wengi, atafuga ng'ombe wachache wanaompa tija. Kwa watafuga vipi? Baada ya kulisha hivi, atalisha kwa kunenepesha ili wale ng'ombe wampe thamani zaidi. Kwa ndo tunachokifanya sisi vijana wa Atamizi. Na tuna vituo 8 ambao katika vituo hapa Tanga tuna vituo viwili, kuna Buhuri na hapa TALIRI Tanga. Na naamini kila kijana atakayetoka hapa ataenda kufanya kwa vitendo zaidi. Na unapewa uzalendo wa kufanya kwa mwenyewe kuliko kwamba utaenda kusimamia hujui unachokifanya. Kwa hapa utaenda kununua ng'ombe mwenyewe, tunajifunza masuala masoko, ng'ombe yupi ambaye tunamnunua hapa ni sahihi na kwa mantiki ipi. Kwa nini juhudi ya serikali? Serikali imetuweka hapa lengo, maana nyuma yetu kuna vijana wengi ambao hatuna ajira. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa nikianzisha, nikipewa mradi, maana kuna mpango wa kupewa kitalu. Tuna mpango wa kupewa ule mtaji. Sasa kalike ule mtaji nikianzisha sitasimamia mimi mwenyewe. Ina maana kuna vijana pia nitawawezesha mimi kama kiongozi sasa, kwa sababu sina elimu. Nitawaajiri au watakuwepo katika program ya kuanzisha vituo vingine ambao mimi nikisimamia kwa vitendo, na wao watapata elimu kutoka kwetu pia. Tutakuwa mabalozi kwa wengine na pia tutaelimisha na wanakijiji ambao pia wanafuga, maana ni rahisi sana. Baada sisi kupata, wao watakuja kujifunza katika maeneo yetu ambayo tunaenda kuanzisha nini huu mradi wa unenepeshaji. Ni nzuri sana kama serikali pia itawekeza juhudi zaidi kwamba hatutarudi nyuma.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, baada ya kuwasikia vijana wa BBT hapa TALIRI mkoani Tanga, sasa niko na msimamizi wa mradi huu wa BBT Life. Kiongozi, jitambulishe wa kufahamu, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Salum Kafuku, ni mtafiti wa mifugo, lakini pia ni msimamizi mkuu wa huu mradi wa BBT Live kwa kituo cha Tanga.
Naam. Kwa kiasi gani mradi huu umefanikiwa BBT Life kwa hapa TALIRI Tanga?
Mradi umefanikiwa sana kwa sababu kwanza, kwa upande wa vijana tulikuwa na vijana, tuseme tuna vijana 30 ambao wavulana wako 22 na wasichana wako 8. Kwa hawa walivyofika tuliwapa mafunzo ya unenepeshaji wa ng'ombe. Lakini zuri zaidi ni kwamba background yao ni kuhusu mifugo, wamesomea mifugo. Kwa hiyo walivyofika hapa tumewapa mafunzo, then wakashiriki katika shughuli zote katika kituo hiki hapa. Kazi ya kwanza ambao walifanya ni ujenzi, kushiriki katika ujenzi wa miundombinu. Kama mnavyoona katika eneo letu hili lina mabanda matatu ambayo yameshakwisha kamilika, na kila banda lina uwezo wa kuchukua ng'ombe 100. Baada ya hapo pia tulipata wataalam kutoka Wizara ya Mifugo ambao walikuja Kuwapa mafunzo ya jinsi ya kuchagua ng'ombe wa kunenepesha. Kwa sababu ng'ombe wa kunenepesha sio kila ng'ombe anaweza kunenepa. Kuna sifa ambazo ng'ombe wa kunenepesha anatakiwa awe nazo. Kwa hiyo vijana walifundishwa. Baada ya kufundishwa wakapata fursa ya kwenda minadani. Na kwa uzuri kwa mkoa wa Tanga tuna minada mingi. Kwa hiyo walikwenda kule, wakaenda wakachagua ng'ombe, na hivi sasa tuna ng'ombe 300 ambao wako hapa kituoni.
Matarajio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha sekta ya mifugo inazidi kukua, lakini vijana hawa wapate ajira kupitia huu mradi wa BBT. Tunaona tunaenda kufikia hayo malengo ya Mheshimiwa Rais.
Malengo yanaenda kufikiwa kwa 100% kwa sababu kwa hivi sasa hivi tayari vijana wana elimu ya kutosha, lakini kwa wale ng'ombe ambao tumeshawanunua minadani sasa hivi tumeshaanza kuwauza. Kwa ng'ombe mmoja anakwenda mpaka shilingi 650,000, sawa, 600,000 mpaka 650,000, wakati tulimnunua kwa shilingi 350,000 mpaka 400,000. Kwa unaona kabisa kwamba baada ya kumaliza hizi bachi tatu ambazo watakuwa wanafuga hapa, kila kijana atatoka na mtaji au fedha ya kutosha ambayo itamsaidia yeye kwenda kujiendeleza baada ya kuwa katika kituo hiki.
Una wito gani kwa serikali kuendelea kuanzisha miradi kama hii?
Wito kwa serikali ni kwamba miradi kama hii ni muhimu sana, na kwa kweli mimi nasema ni kama vile tumechelewa, sawa, lakini pia inabidi iwe miradi mingi zaidi. Rai yangu mimi naiomba serikali kwamba iongeze, sawa, miradi iwe mingi zaidi, na ili vijana wengi zaidi waweze kuingia katika miradi kama hii, kwa sababu ina mafanikio makubwa, na kama ulivyosema ndugu mtangazaji, ni moja ya vitu ambavyo vitapunguza sana tatizo la ajira hapa nchini.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Mtazamaji, vijana wa TALIRI hapa mkoani Tanga ni sehemu ndogo tu ya vijana wa BBT ambao wako kote nchini wakijifunza namna ya kufanya ufugaji kisasa. Hapa wananenepesha mifugo kila baada ya miezi mitatu, na nimejuzwa kuwa kila baada ya miezi mitatu faida ambao wanapata vijana wao wanawekewa, ili mradi ukifikia kikomo, faida hizo watakwenda kutumia kama mitaji ili waendeleze sekta hii ya mifugo. Jina langu ni James Lerombo, endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyokujia hapa hapa TBC1, penye ukweli na uhakika.